Yaani kaka mkubwa, kachukue mzigo wako kule. Usipoenda kuchukua mzigo wako yatakutoka puani na ashakusema tusi. Ukiendelea kujiona nunda na hiyo kibaraza chako utakuwa nuksi kwenye familia yetu, na kwenye familia yetu hatuna mtu ako na kibaraza kama iko chako. Utatuletea mikosi kwenye familia yetu.
Yaani oe, mimi mwenyewe hapa nilipo yani najuta sana yani. Natamani hata ningemsikiza bwana mdogo Majidi kile alichokuwa akiniambia. Maana huu wizi mimi umeniponza paka hata marafiki zangu siku hizi blanda. Sasa amini usiamini, kama dakika 30 hivi zilizopita mwenyekiti amekuja hapa amefata vifaa vya makaburini. Habari alizonipatia bwana mjukuu wa mzee Mwadime ile Tozi, ananiambia amefariki.
Unasema nini asi?
Ndio hivyo, kashobokea ahera. Sasa sijui yule mzee kamfanya nini, maana kama mimi alinifanya hivi, kumaanisha Tozi kafanya tukio likubwa zaidi kuniliko.
Unasema mwenyekiti anakuja kuchukua vifaa?
Ndio.
Wacha basi mimi nipande maziarani, je kaja kutuzwa faini. Kwani vipi ndugu? Bado samaki hazijakuja kutoka Somalia? Sababu naona mwenyekiti pia ni mteja wako.
Yaani ndugu yangu Makoti, acha tu.
Una maana gani ukisema hivyo Bashiri? Hebu acha mapigo yako. Unajipia gani?
Acha tu. Yaani nimeamini leo katika hichi kijiji kuna watu na viatu ndugu yangu. Nimeamini kweli leo uchawi upo.
Una maana gani ukisema hivyo Bashiri?
Bana Makoti, hapa unaponiona mimi nimetoka kwenda kumwangalia mwenyekiti. Lakini sasa nimemkuta bana amesafiri toka jana. Na ambaye ameenda Mwatate huko, amepeleka mtoto wake jandoni. Mimi lengo langu la kwenda kumtafuta mwenyekiti bwana Makoti, bana hichi kijiji mimi bana naona kimenishinda. Kwa sababu Makoti bana, acha nikwambie kwanza kutozi kwanza. Tozi amesafiri ameenda zake kijiji cha pili.
Unamaanisha Tozi hajafariki?
Makoti. Hai, hizo habari nani kakupa wewe? Mimi ninachojua bana, Tozi kaenda zake kijiji cha pili. Kisa amehama hichi kijiji kisa na maana ni uchawi Makoti. Kitu ambacho wewe hujui Makoti, katika hichi kijiji wachawi wapo, tena si wazee Makoti, ni vijana wadogo tu. Mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili Makoti nimeona hayo.
Sijakuelewa Bashiru. Hebu weka vitu pupulai bana, wacha kupaka hina ukuta wewe.
Majidi mchawi tena semekana na mkoba wake huo, ndugu yangu, ndio wenyewe tusumbua hapa kijijini. Yule kijana mchawi kweli yule.
Hayo maneno unamaanisha ni ukweli Bashiru? Ile kwa ni mchongo yako kuneka chambo.
Makoti vipi wewe? Mimi hapo unaponiona Makoti, akili zangu timamu. Mimi bana nakwambia ukweli. Sasa bana wewe endelea. Manake nakuona wajipendekeza pendekeza sana kwa yule bwana. Endapo nitakukuta ndio utajua. Mimi hapo unaponiona sasa hivi nenda zangu huko, nenda kutafuta ngao. Mapema mapema. Sasa wewe bana endelea. Habari ndio hiyo. Mimi naondoka zangu.
Vipi mdogo wangu, ehe? Ushampata mwenyekiti?
Mwenyekiti?
Ndio.
Kwani mwenyekiti karudi tena hapa? Mimi ndo kwake sasa hivi na nimemkosa. Sijui unamwongelea mwenyekiti gani? Sababu nimesikia mwenyekiti hayuko.
Ah. Kwa hiyo sasa wewe wataka kunifanya mimi nionekane zimamu, sio? Sio? Mimi nakueleza mambo ya kueleweka, wewe wataka kuniletea masiara. Sasa fanya hivi. Ukitozwa faini zako huko bana, mimi usinilaumu, sawa bana? Nakwambia mwenyekiti kaja hapa kachukua vifaa vya makaburini.
Unachokiongea unajisikia ama ushaanza kurukwa na akili?
Eti mimi narukwa na akili, sio? Yaani mimi nakueleza mambo ambayo yamefanyika mdogo wangu. Mwenyekiti kaja hapa amechukua vifaa vya makaburini. Sasa ni uchague moja, aidha uwai makaburini ama faini kuhusu. Sasa hivi huyu dogo anaona kama ambaye mimi namtania ama ndo anamaanisha nini?
Kwani umeshtuka? Nilikwambiaje?
Oye, askari yangu vipi? Mbona sikuelewi? Haya mavazi ukayatolea wapi haya? Hizi sio kodi zako oye.
Acha kujichanganya hasi. Najua unajua fika kilichonileta hapa kwako.
Oye, sikuelewi. Alafu angalia hizo kodi ndugu yangu, kama ukaziperemba kule ulipotoka, fanya bidii uziregeshe kabla hazija kutokea pwani. Oho,
Sikiliza hasi. Nakupa masaa mawili, ama kabla ili jua halijazama, huo umechukua ule mkoba wako pale nyumbani. Mimi naondoka.
Nishakuelewa wewe ni mshirikina, nishakugundua michezo yako. Sasa ama zako ama zangu.
Haya vipi? Mbona piki yako sauti ya juu juu mpaka majirani wanashtuka? Unaongea na nani kumbe hapa? Sielewi.
Oye, fanya hivi mdogo wangu, ile Majidi sitaki kumuona nkanyaga hapa geto tena, sawa? Nishamgundua michezo yake, na mimi sitakubali kuchezewa, maana hii haitamalizika kwa uzuri, lazima itamalizika kwa vita tu.
Oya Teddy rafiki yangu, yaani kweli leo mimi nimeamini uchawi upo. Ule mkoba kule nyumbani, ule mkoba sasa ndo napata picha kwa nini yani hasi yale majanga amempata. Oya rafiki yangu, ule mkoba sio, ule mkoba una mazinga omo rafiki yangu. Da, kweli uchawi upo.
Mimi ndani nilipotoka pale kwa mwenyekiti ukijigamba, kwa utaenda umalize matatizo yako mwenyewe, kumbe tena utarudi tena kwa kipara hapo.
Ah, Teddy, kumbe maneno uliweka kwenye roho tena rafiki yangu. Zile pale zilikuwa ni hasira tu ndugu yangu. Zile zilikuwa ni hasira. Wewe mwenyewe shahidi. Ninachopitia pale geto wewe mwenyewe shahidi.
Sasa ndo umeamuaje? Kwa hiyo umeamua kuja kuchukua ushauri kutoka kwangu ama ndo vipi?
Ndio hivyo bwana. Mimi hapa ninakuja hapa ndugu yangu, yani hata sijui mimi nashika mti gani. Na nasikia mwenyekiti amesafiri huko. Na sijui hata yorudi lini. Oya Teddy, hapa nilipo mimi nimekorogeka ndugu yangu.
Sasa achana na hiyo story ya mwenyekiti. Si umesema ule mkoba uko una uchawi fulani hivi?
Ndio. Ila mimi ndugu yangu siamini ushirikina.
Da, uchawi kidogo tu.
Kiberiti cha nini tena Teddy?
Kwani hujui una uchawi unapomalizwa? Au mbona wewe hujiulizi kwa nini wakishikwa wachawi vitu vyao vinachomwa?